Kama huyu mtu ana TB au wewe una TB. Kwa hiyo kufanya uchunguzi wa TB unahusisha njia mbalimbali kama vile namba 1, X-ray ya kifua. Hii hutumia kuangalia hali ya mapafu. Kwa hiyo kutokana na kuangalia hali ya mapafu wanaweza kugundua TB ambayo mtu alikuwa nayo. Lakini pia vipimo vya makohozi, daktari huchukua sampuli ya makohozi ili kutafuta vimelea vya TB ambayo tumesema Mycobacterium tuberculosis. Njia nyingine ya kugundua ni kupitia vipimo vya damu na ngozi. Hivi hutumia kugundua kama mtu ana TB ndani au kama ameathirika na ugonjwa huu hapo zamani. Kwamba ugonjwa huu wa TB unatibika, na TB inatibika kwa kutumia dawa za antibiotiki. Mgonjwa hupewa mchanganyiko wa dawa ambayo kwa muda wa miezi 6 au zaidi. Ni muhimu kwa mgonjwa kuzingatia matumizi ya dawa kama ilivyoelezwa ili kuepuka usugu wa dawa. Kwa baadhi ya wagonjwa, hasa wale wenye kinga dhaifu kama watu wenye virusi vya ukimwi au HIV, matibabu yanaweza kuchukua muda mrefu zaidi na kuwa changamoto. Usugu wa dawa kwa baadhi ya vimelea vya tuberculosis ambao tunaita drug resistance TB ni tatizo kubwa linalohitaji matibabu maalum. Baada ya kujua chanzo cha ugonjwa huu, jinsi unavyoambukizwa ugonjwa huu, lakini pia dalili za ugonjwa huu, pia ni vyema tungejifunza namna ya kuzuia ugonjwa huu. Kuzuia TB ni hatua muhimu kwa afya ya jamii. Njia za kuzuia ugonjwa huu ni pamoja na namba 1, chanjo ya BCG. Hii hutoa kinga dhidi ya aina kali za TB kwa watoto wachanga. Lakini pia tunaweza kuizuia kwa kufanya uchunguzi wa mapema, ambako hapa watu walio na dalili za TB wanapaswa kuchunguzwa kwa haraka ili kuepuka kusambaza kwa ugonjwa huu. Bila kusahau matumizi sahihi ya dawa. Wagonjwa walioanza matibabu wanapaswa kumaliza dozi ili kuepuka usugu wa dawa. Lakini kubwa zaidi ni kuzingatia usafi, kuepuka msongamano wa watu kwenye maeneo yasiyo na hewa ya kutosha na kutumia barakoa kwa wale walioambukizwa. Kiufupi ni kwamba kifua kikuu ni ugonjwa wa zamani, lakini bado ni tishio kubwa la kiafya duniani. Kupambana na ugonjwa huu kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa sekta za afya, serikali na jamii. Kupitia uchunguzi wa mapema, matibabu sahihi na uhamasishaji wa umma, ugonjwa huu unaweza kudhibitiwa kwa mafanikio. Kwa hiyo, ni muhimu kwa kila mmoja kufahamu dalili na kuchukua hatua zaidi za mapema ili kuepusha maambukizi zaidi. Asante sana kwa usikivu wako. Mpaka Jumatano ijayo, nikutakie utendaji kazi bora na utendaji kazi mwema ndani ya Evergreen Ventures. Bye bye.